Kwa jina naitwa Sheikh Othman Amechum, ni naibu kadhi mkuu wa Zanzibar. Tupo hapa leo katika mahakama hii ya rufani Tanzania. Nimekuja na ziara rasmi ambapo nimeambatana na ujumbe kutoka katika mahakama ya kadhi Zanzibar, akiwemo mrajis wa mahakama ya kadhi Zanzibar, lakini pia tuna naibu mrajis wa mahakama kuu Zanzibar, lakini pia kuna kadhi wa wilaya ambaye pia tumeambatana katika ziara hii. Hii ni ziara ya kikazi ambayo imelenga zaidi kwanza kuja kubadilishana mawazo na wenzetu huku Tanzania bara, na hasa katika maeneo yale ambayo yanagusa mahakama zetu hizi. Tunafahamu kwamba mahakama ya kadhi Zanzibar ni mahakama ambayo ipo kisheria na inasikiliza mashauri ambayo yanahusiana na mambo hasa yanayowahusu Waislamu kwa Zanzibar na katika maeneo maalum kama ilivyotajwa katika sheria namba 9 ya mwaka 2017 kifungu cha 5(1) kimeeleza zaidi wazi kwamba mamlaka hiyo mahakama hiyo itakuwa na mamlaka ya kusikiliza mashauri ambayo yanahusiana na ndoa, talaka, lakini pia masala ya malezi na matunzo ya watoto. Pia kuna masuala mazima ya mgao wa mali kwa wanandoa pale ambapo wanatengana, lakini pia masala ya mirathi, masala ya wakfu na mambo mengine kama hayo. Sasa lengo hasa na dhamira ya kuja kwetu huku, kwanza kuja kujifunza kwa wenzetu katika maeneo haya wanafanyaje kazi, lakini pia tunafahamu kwamba kwa upande wa Tanzania bara hakuna mahakama ya kadhi, lakini pia kuna mahakama ambazo zinashughulika na mambo haya ya ndoa na talaka na mirathi kupitia ile Marriage Act ambayo inatumika. Sasa tumekuwa tunapata ukakasi baadhi ya wakati, kwa sababu kama tunafahamu hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu wamekuwa wanaingiliana, kuna Wazanzibari wengi ambao wanaishi Tanzania bara, lakini pia tuna watu kutoka Tanzania bara ambao wanaishi kule Zanzibar. Sasa imeonekana kwamba baadhi ya wakati kunatokezea matatizo ambayo kwa wanandoa kwa mfano, au hata masala ya mirathi, kwamba inawezekana ndoa imefungwa Tanzania bara, lakini ukamkuta mmoja wao amekuja Zanzibar kuja kufungua shauri linalohusiana na labda madai ya talaka, lakini au malezi ya watoto. Sasa ushirikiano kati yetu sisi na mahakama za Tanzania bara imekuwa kidogo kunaleta shida, na hasa katika utekelezaji wa zile hukumu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tumesema litachukua nafasi kubwa sana katika mazungumzo yetu na wenzetu hapa, tuone tunatumia njia gani mwafaka ambayo itapelekea kuweza kutekeleza majukumu yetu kwa ufanisi mzuri, kwa sababu lengo na madhamira ni kutoa haki kwa raia wa nchi hii.